Kama ni kuoa utaoa, kama ni kuhama hapa unapoishi ukaishi sehemu nyingine, hata kama ni nchi za nje huko, ni wewe mwenyewe, ila maliza kazi zetu kwanza.
Eh. Mhm.
Kaambia shehe wangu, mimi nimechoka kufanya hizi kazi, naombeni mnionee huruma basi, umri wangu unakwenda. Yule shehe akawa amepotea pale, hakutaka kunijibu.
Mm.
Basi sasa mimi nikawa ni mtu wa mawazo, nikawa ni mtu wa pombe tu, nakunywa pombe na sahau kwa muda, baadaye mawazo yanarudi pale pale.
Mm. Mhm.
Siku zimekwenda, niko pale, kazi nimegoma kabisa yani kufanya.
Okay.
Siku zimekwenda, nakumbuka kuna siku
Mm.
niko natoka nyumbani,
Mm.
ile nafunga geti, ilikuwa ni asubuhi, ile nalifunga geti,
Aha. Eh. Aha.
nimerudi, nimetembea hatua kadhaa mbele, nakuja kugeuka nyuma hivi, ile nyumba ambayo ninaishi naiona inawaka moto.
Eh. Mm. Mm. Nawaka moto.
Ehe. Ile nyumba ninayoishi mimi naiona inawaka moto kwenye paa.
Okay.
Hii nyumba sinateke. Nikarudi mbio mbio mpaka ndani.
Mm.
Ile nimefungua geti, nimeingia ndani kuitizama nyumba, naona iko kawaida.
Kuni macho yako.
Sasa pale nikasema ni macho yangu, ni mawazo au ni kitu gani hiki?
Mm.
Ile safari niliyokuwa nakwenda ikabidi niigairishe.
Eh.
Nasema hebu ngoja kwanza nikae hapa niitizame vizuri hii nyumba. Nikawa nimekaa pale nje.
Mm.
Nikawa naitizama pale ilipokuwa inawaka moto, kwenye paa lote juu ilikuwa inawaka moto.
Mm.
Lakini sasa nikasema hii nyumba gani inawaka moto majirani, ina maana hawaoni?
Mhm.
Huenda ni mawenge yangu tu.
Ndio.
Na ni kweli pale pale wakati niko naitizama ile nyumba, akanitokea yule mzee, yule mganga.
Mm. Mhm. Mganga.
Ehe.
Mhm.
Kanitokea pale anacheka sana, akaniambia wewe utakuja kufa kwa mawazo, acha kuwaza.
Mhm.
Nikamwambia mzee, mbona mnanichomea mpaka nyumba sasa? Hamjui kama mimi hapa nimepanga? Yule mzee ananiambia nyumba hii haichomwi moto, ila wewe tu mawazo yako ndio unaona nyumba inateketea moto hii.
Eh. Mhm.
Sasa wakati niko natafakari pale, mzee kasimama ananiangalia.
Ndio.
Baadaye nikamwambia mzee, kuna kitu kimoja naomba unisaidie.
Mm.
Yule mzee akawa amesogea, akawa amekaa na mimi pale. Akaniambia kitu gani? Kama ni kuhusu msaada mimi siwezi kukupa. Nikamwambia ni huo huo msaada ndo naohitaji, kwa sababu mzee mimi nilikuja kuomba mali kwako.
Mm.
Wewe ndo uliyenipokea.
Mhm.
Mzee akaniambia mimi nilikupokea nikakuunganisha na wale wanaotoa mali, sio kwamba mimi ndo nilikupa mali.
Mhm.
Unapaswa kuwaomba wale waliokupa hizo mali wakupe huo msaada ambao unataka kuniomba.
Okay.
Nikamwambia mzee, inawezekanaje? Lakini kwa sababu wale watu kila kitu ni wabishi. Nikijaribu kuongea kitu wananiambia wanajua. Kila ninachokiongea mimi wao wanajua.
Mm.
Mzee akaniambia kumbuka, wale sio binadamu. Wale sio binadamu kama jinsi ulivyo wewe na mimi.
Mm.
Mimi mwenyewe ni binadamu lakini nafanya kazi na wao. Mimi mwenyewe nimeshatengeneza muunganiko kama jinsi ulivyo wewe.
Mhm. Mm.
Nikamwambia mzee, kuona nisaidiaje? Yule mzee akaniambia mimi sina cha kukusaidia.
Okay.
Yule mzee akawa amepotea.
Sawa.
Yaani ile nyumba yangu ikawa ni nyumba ya mauzauza sasa.
Aha.
Nikatoka pale nikawa nimeingia ndani.
Mm.
Kenda nikakaa ndani, nikaa ndani mule niko natafakari
Mm.
nini nifanye ili kuwatoroka hawa, niepukane na hii njia yao.
Ndio.
Basi sasa kesho yake asubuhi, siku hiyo kama imepita, kesho yake asubuhi nikaingiwa na wazo.
Aha.
Nikasema ngoja, haya maisha mimi inabidi niepuke, umri wangu nakwenda.
Mhm.
Kuna mchungaji mmoja nilikuwa ninamfahamu, alikuwa anaishi mtaani kwetu kule ambako nilizaliwa.
Ndio. Mtaani kwenu. Sawa.
Nikasema yule mchungaji natakiwa nimpate, ila njia ya kumpata nampata vipi? Nimeingia ndani, kaingia kulala. Kalala hiyo siku nikiwa na mawazo mengi sana.
Mm.
Kesho yake asubuhi pakawa pamekucha.
Nilikaa pale nyumbani kwa muda mrefu sana nikiwa mwenyewe.
Ndio.
Wale mashehe hawakuja tena, yule mzee hakuja tena ndani ya huo muda ambao nilikaa pale.
Ndio.
Na ile kazi yao ambao waliniachia niifanye, sikuifanya kama jinsi ambavyo nilisema naacha ili nione wananifanya nini.
Haukuifanya.
Sasa kuna utofauti nikawa nauona. Nisipofanya nikapima wakati huo ambao sijaifanya kazi yao ya kuendelea kufanya mapenzi na wanawake na kuharibu sehemu zao za siri. Nikaona biashara imeanza kuyumba. Yaani nikipiga simu kwa wateja, kila mteja anakuambia bana, sasa hivi mimi nina mtu wangu ananileteaga ng'ombe mpaka nyumbani kwangu.
Aha.
Kila mteja nikimpigia ananikataa.
Sawa.
Sasa huku pesa nilikuwa natumia na nilikuwa natumia haswa kwa sababu nilikuwa mwenyewe. Kwa hiyo nikitaka kwenda sehemu labda nimekodi nani taxi.
Okay.
Mara nimeenda nimekula hiki, nimekutana na wanawake huko nimewanunulia hivi.
Ndio.
Sasa pesa zikawa zinaenda zinapungua. Kama kawaida, pesa za giza. Usipofanya kile ambacho wanataka, pesa huwa zinatumika tu, haujui umezitumia vipi.
Okay.
Yaani ukija kupiga hesabu hujui umetumia vipi pesa.
Aha.
Pesa zikaenda zinapungua tu.
Ndio.
Nimesimamia msimamo wangu ule ule. Sifanyi kazi yao mpaka nione mwisho inakuwaje.
Ndio.
Basi siku zikawa zimeendelea, nimekaa pale nyumbani. Sasa ikafikia muda pesa zikawa zimenipungukia haswa. Yaani nimebakiza ile pesa, yani unajua ni pesa kidogo. Na ukishazoea kuishi maisha ya kuwa na hela, alafu baadaye ukaja ukapungukiwa pesa au ukaishiwa, unatamani kurudia tena maisha yale yale ya kuwa na pesa.
Ya ni fedha. Okay.
Sasa nikaona pesa zinazidi kupungua tu, maisha yangu yanazidi kuwa ya chini. Nafanya nini hapa? Sasa wakati najifikiria sijapata jibu, wakati naendelea kuzitumia zile pesa. Nilikuja kuishiwa kwenye akaunti, sijui yani pesa ziliishaisha vipi tu. Nilikuja kuishiwa pesa kwenye akaunti, yani hela ambayo nilibaki nayo ilikuwa ni pesa kwa ajili ya kula tu.
Ya kula tu.
Ikanibidi niende nikanunue chakula nikiweke ndani.
Aha.
Wakati hayo maisha nilikuwa siishi. Nikaenda kununua chakula nikakiweka ndani.
Sawa.
Alafu nikalipia na nini? Nikalipia na kodi ya ile nyumba.
Okay.
Baada ya kuona pesa zinaisha tu. Sasa maisha yakaanza kubadilika. Maisha yangu yakarudi kuwa ni yale yale ya zamani.
Aha.
Nikaanza kuwaza nafanya nini hapa nipate pesa.
Okay.
Niende nikafanye kazi gani nipate pesa. Basi siku zikawa zimeendelea kwenda, niko pale nyumbani. Sasa siku moja nikiwa nimekaa nje, nilikuwa na mawazo mengi sana. Usiku ilikuwa kwenye mida kama ya saa 7.
Ndio.
Ghafla nikasikia kitu kimepita juu.
Juu.
Kitu kama ndege, kama mwewe, yani kilipita kitu kama upepo kinapaa hivi.
Okay.
Nikashtuka, nikaangalia juu. Kiangalia juu naona kuna nyota tu. Naangaza pale nje, nazunguka sasa, nikazunguka nyuma ya nyumba. Nikaa nimerudi pale nilipokuwa nimekaa. Kakaa pale, nikaa nimeinama. Sasa wakati ule nimeinama pale, kikashuka kishindo kimoja kizito.
Kishindo.
Kishindo kimoja kizito kikatua pale. Ile nakuja kuinua macho kuangalia mbele, kitu nilichokutana nacho ni cha ajabu sana.
Kitu gani?
Alitokea ndege pale. Yule ndege ni mkubwa, ni design kama ya kunguru hivi,
Aha.
ila alikuwa ni mkubwa sana, yaani kucha zake ni kubwa. Sasa wakati ile nataka kusimama mimi nikimbilie ndani, yule ndege akawa ameruka pale pale amepaa, na mimi nikawa nimesimama.
Ndio. Aha.
Sasa yeye nimesimama nataka nimkwepe nikimbie, akawa ameniloa na nini, akawa ameniloa na zile kucha zake.
Huyo ndege. Aha.
Akaniloa yule ndege, alipaa na mimi mpaka juu.
Aha.
Niko napiga kelele sasa pale, Naomba msaada. Pako kimya. Yaani ni design watu walikuwa hawasikii.
Okay.
Yaani mpaka natoka naona fence yangu ninapoishi ni hapo, niko juu. Yule ndege anaondoka na mimi ananipeleka sehemu nisiyoijua. Tuko njiani sasa, huyo ndege yuko anapaa, anapaa, akapaa, akaenda umbali mrefu sana juu. Mimi nikawa nimepoteza fahamu.
Okay.
Yule ndege alisafiri na mimi, sijajua ni kwa muda gani, ila nilipokuja kufungua macho nilikuja kujikuta niko porini. Alafu Ile pori kubwa kabisa, pori zito.
Uko porini?
Alafu ile ndege kasimama pembeni.
Amesimama pembeni.
Sasa ile nimekuja kuinuka na mtizama yule ndege na angalia mazingira niliyopo ni porini, hakuna nyumba. Niko natamaki kumshangaa yule ndege pale. Usiku huo
Okay.
nikainuka ile taratibu sasa. Namtizama yule ndege. Niko na uoga sasa hapo natetemeka.
Ndio.
Kiangalia mazingira ni porini. Yule ndege akawa amegeuka, akawa ameruka juu. Ndege ni mkubwa.
Ni mkubwa?
Kubwa sana yule ndege.
Sawa.
Na alikuwa ni mweusi. Akawa ameruka. Sasa nikaanza kufikiria huyo ndege kanileta mazingira gani haya? Haya mazingira ambayo siyafahamu. Haya mazingira sio ya kwa mzee. Haya mazingira sio ya makao. Huku ni wapi? Basi nikaa nimesogea mbele kidogo, kulikuwa na mti.
Sawa.
Nikaa nimejiegesha pale kwenye mti. Sasa wakati nimejiegesha kwenye mti pale, mbu zikawa ni nyingi sana.
Mbu wanaong'ata?
Ehe, mbu. Mbu nyingi sana. Nikaona hapa ngoja nitoke. Pembeni kulikuwa na pango.
Okay.
Nikaona pembeni kuna pango, nikaona sasa hapa ni kwenda kulala.
Pango.
Ehe, pango. Nikaona hapa nikalale kwenye lile pango pale. Pakikucha asubuhi nitajua nini nafanya.
Okay.
Basi kaa nimeingia mpaka kwenye ile pango, ni giza. Nikaa nimejiegesha sehemu, nikaegemea kwenye jiwe, nikalala. Sasa alfajiri palivyokucha, ile ndo naamka na usingizi bado macho yana
Kwanza ulilalaje?
Nililala pale kwenye lile pango.
Okay.
Usingizi kabisa nililala.
Sawa.
Asubuhi sasa ile nikaanza kusikia kama milio. Nikasema huku ina maana kwamba huku kuna mji wa mtu.
Ndio.
Milio mizito mizito, yani vitu vinaunguruma.
Okay.
Sema ina maana kwamba huku kuna mtu au kuna mtu amewasha redio au anaangalia TV channel ya wanyama.
Sawa.
Sasa wakati nainuka nafuata kule sauti zinakotoka. Huwezi amini.
Ndio.
Nilikutana na kundi la simba wako wanne.
Simba?
Yeah. Simba walikuwa wanne.
Okay.
Nilivyokutanisha naye macho mmoja tu hivi, akaanza kuunguruma. Nikageuza njia sasa, nikaanza kurudi mbio. Toka spidi spidi, mbio mbio. Nikafika sehemu nikajikwaa.
Okay.
Nikawa nimedondoka chini. Nilivyodondoka pale pale walikuja wale simba wakaanza kunishambulia, niko chini pale.
Wanakushambulia?
Ehe. Mmoja wananiuma kabisa, yani mmoja kang'ata mkono. Mwingine amenikaba shingoni hapa, anang'ata shingo. Niko natapatapa sasa, huyu kashika mkono huku anauma, mwingine kashika mkono, yani ni kama vile waliambizana.
Okay.
Huyu kashika mkono, huyu kashika, wanang'ata ng'ata ovyo ovyo. Nasikia maumivu kabisa, yani naona hapa ndo nakufa sasa.
Ndio.
Sina ujanja tena. Huyu alikuwa ameng'ata mkono nikashangaa amenivunja. Akatoka na mkono.
Okay.
Akaurusha pembeni. Huyu alikuwa amenikamata shingoni hapa, kaning'ata ng'ata, kaning'ata kolomeo hapa. Pumzi kani ya shida.
Okay.
Nikaona hapa ndo nakufa kabisa, nakata roho. Lakini baada ya muda kidogo ile simba akawa ametoweka pale. Nikaona wanarudi mapangoni. Wakati sasa niko nakata roho hapo.
Okay.
Sasa nafikiria hii kitu gani? Baadaye zile fahamu zikawa zimekata. Design kwamba nimekata roho sasa ndo nimekufa hivyo.
Yaani fahamu zilipotea tuseme.
Kwa yale maumivu nilikuwa nasikia pale.
Sasa baada ya muda nashangaa nakuja kuzinduka. Ni design kama vile nilikuwa niko kwenye ndoto, lakini ni jambo ambalo limenitokea ukweli.
Okay.
Nakuja kuzinduka hivi, nikijitazama naona mwilini nina damu.
Mwilini una damu.
Ehe, ila nikiangalia mkono wangu ulivunjwa, kuna simba aling'ata mkono akakata kabisa akauchomoa. Ila mkono nauona upo.
Mkono upo.
Mkono upo. Alafu nguo zimeraruliwa kabisa.
Sawa.
Lakini tena maumivu pale hakuna. Nikawaza hiki ni kitu gani hiki? Basi sasa wakati niko pale na najifikiri, nikainuka nikaona kumbe sijafa.
Ndio.
Nikatoka mbio. Mbio mbio, nikakimbia mbio. Natafuta msaada sasa hapo. Sehemu ambako kuna watu niende nikawaombe wanisaidie.
Ndio.
Nikatoka mbio mbio. Sasa wakati natapatapa ile nazunguka zunguka. Wakati huo nimefika usiku. Hiyo ni siku nyingine. Niko natapatapa siku nzima, niko nazunguka porini mule. Zunguka natafuta msaada. Nikatembea ni mpaka nikachoka, nikafika sehemu nikaa nimekaa kwenye mti, chini ya mti. Nikaa nimekaa pale nimepumzika. Napumzika lakini niko na uoga, naangalia nyuma, naangalia kila kona. Sasa nikaa nimekaa pale. Nimekaa pale. Uchovu ule sasa.
Ah, sawa.
Kitu kama usingizi kikaanza kunijia. Lakini wakati huo niko na uoga. Na mwendo ambao nimetoka kule ambako simba walinirarua ni mwendo mrefu sana.
Mrefu sana.
Mrefu.
Sawa.
Kwa hiyo pale nilipokuwa nikaona hapa kidogo hii sehemu inaweza ikawa ina usalama. Lakini wakati huo najiuliza hawa simba ni simba wa aina gani?
Ndio.
Niko najiuliza sipati majibu. Basi nikaa nimeegemea kwenye mti pale nimetulia. Wakati niko kwenye mti pale nikaa nimepitiwa kitu kama usingizi hivi.
Ndio.
Yaani kuna hali ilikuwa inanijia sielewi, alafu kuna muda nilikuwa najielewa.
Sawa.
Nikapitiwa usingizi kwa muda mfupi tu. Nikaanza kuhisi kama kuna kitu kinanidondokea, kitu kama matone ya maji
yanakudondokea.
Yananidondokea. Nikijishikashika hivi naona ni maji, nikijishika shingoni naona ni maji. Alafu ni maji yenyewe ni malaini malaini, vitu vina utelezi.
Ndio.
Sasa ile nakuja kunyanyua shingo kuangalia yanakotoka yale maji. Huwezi amini. Kulikuwa na joka moja kubwa.
Joka.
Joka moja kubwa lina mabaka mabaka. Sio chatu.
Okay.
Yule nyoka hakuwa chatu. Yaani ni joka fulani jeusi afu lina mabaka fulani hivi kama ya brown brown.
Okay.
Liko juu limeachama mdomo, kwa hiyo yale mate yake ndio yalikuwa yananidondokea mimi.
Mate.
Ehe. Sasa ile nainuka nikimbie. Yule nyoka alikuwa mkubwa sana. Aliteremka kwa spidi kwenye ule mti. Akawa ametangulia kwa mbele. Mimi niko nakimbia hapo.
Okay.
Katangulia kwa mbele, akaniloa na mkia. Akaniloa na ule mkia, akawa amenivuta, akanizungusha, akanirudisha mpaka pale alipokuwa. Alinibana kila kitu, mikono, miguu yote.
Vyote?
Vyote kabana. Akaanza kujivuta ile. Yaani nasikia humu tumboni akijivuta hivi. Nasikia tumboni hapa ananikwaruza, yani yale magamba yake. Ananikwaruza. Alafu mikono nikaanza kusikia mikono inaniuma.
Kwa maumivu nayasikia.
Nayasikia maumivu hapo. Napata maumivu. Yule nyoka alianza kunivunja vunja. Nasikia kabisa ni mbavu, yani mikono hii ameibana hapa kwenye mbavu. Nasikia hii mikono hii ndio inaenda kuvunja mbavu, nasikia mbavu zinavunjika kabisa. Nguvu zikaniishia, nikabaki shingo imelegea tu. Yule nyoka kachama mdomo, akanidondoshea ule ute wake ule. Akaanza kunimeza taratibu.
Na anakumeza pia.
Naona kabisa ananimeza.
Okay.
Naingia kwenye tumbo la nyoka hivi, kuna giza mule ndani naingia. Harufu ni mbaya. Kanimeza yule nyoka. Kanimeza. Alivyomaliza kunimeza nimeingia mpaka tumboni. Fahamu zilinipotea. Pale pale fahamu zikanipotea. Sasa baada ya muda nilikuja kushtuka baadaye.
Ndio.
Niko sehemu ambayo sijui Sio pale tena ambapo ile nyoka alinimeza. Niko sehemu ambayo sijui. Nikinyanyua mkono, nilikuwa nimelala chini. Nikinyanyua mkono na mkono unanyanyuka.
Yeah.
Nikaanza kujipapasa mbavu. Nikajipapasa miguuni huku kwenye mapaja, magoti, naona mbona niko sawa. Ila sasa kwa jinsi alivyokuwa ananivunja yule nyoka nikikumbuka, na mimi si nilikuwa nimeshakufa tayari.
Ndio.
Sasa wakati niko pale nafikiria fikiria,
Yeah.
ilikuwa ni mida kama ya jioni.
Jioni.
Ehe. Sasa wakati huo mfukoni, mambo yote yanatokea mfukoni kwangu, mimi nilikuwa na simu yangu kubwa. Nikawa nimetoa ile simu. Nitoa ile simu, nikijaribu sasa kuangalia, nikawasha data, nijaribu kuangalia location niliyopo. Yaani ni sehemu ambayo haitambuliki.
Kwa hiyo vile hatua zote zile, si kushambuliwa na nini, vyote hivyo, na simu ilikuwa mfukoni na akijaribi, yani ukirudi kuwa mzima na kila kitu kiko sawa.
Hakijaribika chochote, kila kitu kiko sawa. Yaani kilichoharibika ni nguo.
Ah, sawa.
Shati niliyokuwa nimevaa juu ndio iliyoharibika.
Aha. Sawa.
Sasa nikiangalia simu naona simu ni nzima. Nimeangalia location kwenye ramani, location ambayo nipo. Yaani ni sehemu isiyojulikana. Nikiangalia namba za watu nipige, naona line inasoma, mtandao unasoma.
Ndio.
Lakini nikiangalia majina sasa ya watu ambao nawafahamu, namba nilizokuwa nazo hakuna hata moja.
Okay.
Sasa nikasema hapa msaada natoa wapi? Pengine nipige labda nipige huduma kwa wateja. Si line inasoma.
Ndio.
Nikajaribu kupiga huduma kwa wateja, nikaandika namba. Wapi? Hakuna chochote kile. Inakata tu simu. Nikasema hii shida hii.
Ndio.
Hii shida nimeitafuta mwenyewe. Hapa cha kufanya ni kupambana nipate nini? Nipate msaada. Nikawa nimetoka pale. Nikaanza kutembea. Tembea. Sasa napita sehemu, yani njia nazopita ni vichochoroni, kuna majani kila kona, yani ni vichaka vichaka. Naogopa.
Ah, sawa.
Jioni hiyo sasa inaelekea usiku mwingine tena. Sasa nikafika sehemu nikaona kuna pango fulani, pango fulani ni dogo.
Pango.
Ila sasa lile pango nilivyolitizama nikaona mazingira haya huenda kukawa hakuna wanyama wakali.
Okay.
Ngoja nikakague. Nikawa nimetoka pale. Nikaingia mpaka kwenye lile pango. Nikaingia nikachungulia chungulia kwenye lile pango, nikachungulia nikaona mazingira yametulia, hamna kitu. Basi nikawa nimejiegesha pale. Jiegesha pale. Hiyo ni siku ya ngapi? Hiyo ni siku ya pili.
Sawa.
Nimejiegesha pale usiku sasa. Kasema sasa leo kuna kulala kweli. Kama ndo nikilala natokewa na majoka mara simba, leo kuna kulala kweli leo. Nikawa nimejiegesha kwenye jiwe.
Okay.
Sasa wakati nimejiegesha tena pale, pale pale usingizi ulinipata. Pale pale.
Ulikupata tena?
Ehe, pale pale, yani usingizi ulikuwa unakuja. Niko usingizini nimelala. Sasa nikawa nasikia kama kuna vitu vinakuja, yani design kuna vitu vinalia chichichichi.
Yeah.
Vinakuja kama vile kuna vitu vingi vinakuja. Ile nakuja kushtuka.
Milio ya vitu vingi fulani.
Ehe, yani ni kama ni wadudu fulani wanatembea chini, wanakuja wanalialia ile mgongano ile, na wanakuja design kama wana hasira.
Yeah.
Ile nakuja kutahamaki hivi. Nakutana na nge wengi weusi.
Nge.
Nge ni weusi ti.
Aha.
Wamenizunguka. Yani pale nimekaa mimi niko katikati.
Ah.
Sasa ile nanyanyua mguu nitake kukimbia, wale nge wakasogea. Aisee, wale nge walining'ata.
Eh. Aha.
Walinigonga wale nge, walikuwa wananidonoa. Wananidonoa. Ile sumu sasa ikawa inatembea kwenye mwili. Yaani niko nimesimama nahangaika sasa njia nipite wapi. Wale nge wamenipandilia juu. Unajua wananigonga.
Ndio.
Mpaka nikaanza kuona mwili, yani mkono nikiangalia kiganja hivi.
Eh.
Kiganja kinabadilika rangi.
Sumu.
Sumu ile.
Aha.
Nasikia yani miguuni huku nimekufa ganzi. Pale pale nilidondoka chini. Wakati nimedondoka chini sio kwamba nilipoteza fahamu.
Ah.
Nahangaika sasa bado hapo. Nakamata nge moja natupa huku, nashika huyu, nikishika huyu anang'ata mkono. Yaani mwili uko umekufa ganzi.
Sawa.
Wale nge baada ya muda wakawa wameteremka kwenye mwili wangu wote.
Wakawa wameondoka. Wanaondoka na waangalie hivi, niko natetemeka sasa pale chini ile sumu. Natetemeka tu niko pale chini. Wale nge wakawa wameondoka. Pale niko nahangaika sasa huko naangalia sasa nani anipe msaada. Fahamu zikawa zimenipotea. Maumivu ni makali sana. Fahamu zikanipotea. Baada ya muda nakuja kuzinduka. Naangalia kushoto na kulia sioni chochote kile. Alafu nikijitizama mikononi, mikono ilikuwa ishaanza kubadilika rangi. Naona mbona rangi ya mwili wangu ni ile ile. Nimeng'atwa na nge hapa. Nikainuka nikatoka nje ya lile pango, nikalitizama lile pango, nikaangalia mpaka juu. Ghafla ikaanza kutokea kitu kama mwanga fulani. Kwa wale nge walivyonirarua usiku ule, mimi nililala usiku mzima.
Ah, sawa.
Niko ndani ya lile pango.
Okay.
Ule mwanga sasa alfajiri pameanza kukucha. Kaanza kuona mwanga wa jua.
Okay.
Jua likachomoza. Nikatoka pale sana natafuta sehemu nyingine kwa ajili ya kwenda kupata msaada. Mimi hapo niko natafuta mji wa mtu.
Sawa.
Kwa ajili ya kupata msaada. Nikatoka pale haraka haraka. Niko natembea spidi spidi.
Ndio.
Sasa nikifikiria kula, mbona sipati njaa?
Hauhisi njaa?
Sisi njaa. Kwa nini sisi njaa? Jibu sipati. Basi safari yangu ikaendelea, niko natafuta msaada. Tembea, nimetembea, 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 nimetembea. Mbali mrefu sana. Nilitembea siku nzima. Imekuja kufika mida ya kama ya saa 12. Nikafika sehemu kuna kisima. Nikaa nimekunywa maji pale. Nimekunywa maji. Sasa wakati niko pale nakunywa maji, nikasikia kwa nyuma kuna milio kama ya wadudu hao wanaita vicheche.
Vicheche.
Analia. Nikatoka pale. Sema huyu kiumbe analilia wapi? Niko namtafuta porini, niko peke yangu hapo sasa.
Okay.
Huyu kiumbe analilia wapi? Jioni hiyo. Nimefika pale mazingira yale, nikasikia kelele. Nikaa nimefika sehemu nikashika, kulikuwa na kichuguu.
Kichuguu.
Ya. Kulikuwa na kichuguu mazingira yale. Nikaa nimeshika kwenye kile kichuguu sasa nasikiliza viumbe wanalilia wapi. Kwenye kile kichuguu nilipokuwa nimeshika, walitokeza siafu wakanipandilia mkononi.
Okay.
Siafu ni wakubwa wale, alafu ni wengi, wakatokeza haraka haraka wakapita hapa mkononi, wakawa wameingia kwenye mkono wa shati. Wakaingia ndani huko tumboni, nikaanza kusikia siafu wananitambalia. Sasa ile nimekuja kufunua tumbo hivi, natoa shati niangalia siafu. Nasikia siafu wananitembelea mwilini, alafu siwaoni.
Hawaonekani.
Hawaonekani. Nikawaza hii ni kitu gani? Nikawa natoka sasa ile najikuna kuna kawaida. Sasa ile kujikuna kuna kawaida, nikawa nimefika sehemu nikajikwaa. Nilipojikwaa nikawa nimeangukia kichuguu kingine tena nikakibomoa.
Ah, sawa.
Sasa pale nilipobomoa kichuguu ndo kulikuwa na hao siafu.
Ah,
walitoka siafu ni wengi. Wakanipandilia, wakaanza kuning'ata, nasikia maumivu ya siafu yale, si unayajua? Siafu anakung'ata, huwa anang'ata design kama anachana ngozi.
Okay.
Wananing'ata, niko najikuna na kuangua ni watoe siafu. Nguvu zikawa zimeniisha.
Ndio.
Nikaa nimeegemea sehemu kwenye mti.
Kwenye mti.
Nikazimia pale pale.
Sawa.
Baada ya muda nikaja kushtuka. Usiku umekwenda. Sasa nikawaza hapa nitembee niende wapi? Ila inabidi nitoke haya mazingira. Nikaa nimetoka mazingira yale pale nilipokuwa sasa. Nikatoka pale, wasiwasi wangu ni wale siafu. Nikatoka pale usiku huo. Nikatoa simu nikawasha tochi na mulika njia na usiku natembea. Usiku hiyo ni milio tu, yani ni bundi wanalia huko.
Okay.
Wanalia wale wadudu wanaopiga makelele makelele wale. Hakuna hata sauti ya mtu kwamba utasikia kuna mtu anapita sehemu anaongea, hakuna.
Hamna.
Hakuna.